Na mtazamaji, wanaofahamu utamaduni wa Warabai wanajua kwamba ngoma maarufu ni Chela, Sayo na Nzuga. Japo dini imedidimiza umaarufu wa ngoma hizi, mzee mmoja ambaye ana ulemavu wa kuona anahakikisha kwamba ngoma ya Chela inazidi kuvuma katika jamii hiyo. Mwanahabari Mashirima Kapombe alikutana na Munga Kareeri maarufu Fikirini, ambaye ulemavu wake ndio umempa nguvu ya kuendeleza utamaduni wa ngoma ya Chela.
Munga Kareeri maarufu Fikirini anapiga ngoma ambazo mdundo wake unakwenda sambamba na mwendo wa nyonga za kina mama wanakikundi wa utamaduni Chela Dancers na nyayo za wanakikundi wa kiume. Kwa zaidi ya miaka 20, Fikirini amekuwa mstari wa mbele kueneza utamu wa Chela kwa jamii ya Warabai.
Nimecheza naye kwa tangu hii bandi inaanza, mimi nilikuwa ni mtoto, yeye ni mzee.
Japo ni kipofu, Fikirini hupiga ngoma zilizopangwa moja baada ya nyingine. Fikirini hakuzaliwa na ulemavu, bali ugonjwa wa ukambi uliompata akiwa na umri wa miaka 25 ulisababisha kupotea kwa uwezo wa kuona.
Kafanya kijipu jicho moja, hilo hiyo kijipu ikaendelea ikaendelea hata inatoboka, ndio yakawa hivi.
Hata hivyo hakukata tamaa, hamu ya kujiunga na kikundi kinachocheza Chela ikatimia.
Nimejifundisha mwenyewe kama tumecheza, lakini wanapumzika, mimi naendelea kujifunza.
Ukimwekea zile ngoma tu anajua kwamba ngoma fulani iko mahali fulani, ngoma fulani iko mahali fulani, na atapiga vile vile ambavyo wewe utapiga, na wewe unaona na yeye haoni, na yeye atapiga vile vile, labda akushinde.
Ngoma ya Chela, Sayo na Nzuga ndiyo huenziwa zaidi miongoni mwa Warabai, haswa kwenye hafla za harusi, pati au hata matanga. Ni vigumu kukosa Chela. Ngoma hii ndiyo sana sana huwatumbuiza wageni wanapowangoja maharusi kuwasili na kuwalaki wanapofika.
Huwa ikikosa hii basi wengine watakaa hapo, lakini hawana raha.
Mbali na kuwa dini imekuwa kikwazo kwa ngoma ya Chela, wenyewe wanasema harusi ya Kirabai haijakamilika pasipokuwa na ngoma hii.
Wanasema ati sisi tumeshikwa na shetani, lakini mimi nasema kwamba muacha mila ni mtumwa.
Zaidi mzee Fikirini anapokosekana ndio hakuna raha kabisa.
Watu hawafurahi, wanajua kwamba yule sogora wetu mkubwa wa hii ngoma hayuko. Kwa nini eh? Na lazima sisi tuulizwe maswali, nini Munga Kareeri hayuko, sababu ni nini?
Mbali na kupiga ngoma, Fikirini pia hupuliza kipenga kinachofahamika kama voti, yote akiwa amejifunza mwenyewe. Yote tisa, ukimtaka Fikirini kwenye hafla yako akiwa kwenye kikundi utalipa sio chini ya shilingi 4,000 kama uko maeneo ya Rabai, lakini ukimtaka Fikirini peke yake
Ni aliye ambaye yuna chochote anipatie, sina ni 20 nipatie, ni 100 nipatie, ni 50 nipatie, mimi nachukua.
Mashirima Kapombe, KTN News, Ngafeni, Rabai, kaunti ya Kilifi.